Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja pekee cha Kenyan Media. Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutupea, kwa sababu ya bila nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Karibu, happy new week. Ladies and gentlemen, afisi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta imeweza kujitokeza na kukana madai ya serikali kwamba William Ruto ameweza kumpea Uhuru Kenyatta afisi, William Ruto ameweza kumpea Uhuru Kenyatta magari, William Ruto ameweza kuwaajiri wafanyakazi waweze kufanya kazi katika afisi ya Uhuru Kenyatta. Akizungumza na wanahabari, msemaji wa Uhuru Kenyatta aliyekuwa msemaji wa Ikulu Bi Kanze Dena aliweza kutupilia mbali madai yake msemaji wa serikali Isaac Mwaura, ambaye aliweza kusema kwamba serikali imeweza kumpea Uhuru Kenyatta afisi, imeweza kumpea wafanyakazi. Vile vile Kanze Dena aliweza kuambia Wakenya hivi, serikali ya Bwana Ruto imeweza kuwaondoa maafisa wa polisi ambao wanamchunga mama yake Uhuru Kenyatta. Pili, serikali ya Bwana Ruto imeweza kuwaondoa madereva ambao wanamuendesha Mama Ngina Kenyatta. Hii ndio serikali ambayo iko mamlakani. Kwa muktasari, Kanze Dena aliweza kusema hivi, Uhuru Kenyatta is yet to receive new vehicles and furnished office as stipulated in the law. Yaani tangia Uhuru Kenyatta alipoweza kuondoka mamlakani miaka miwili iliyopita, hajaweza kupokea magari jinsi ambavyo katiba inasema. Hajaweza kupokea afisi jinsi ambavyo katiba inasema. Habari ambazo ziliweza kutolewa na msemaji wa Ikulu wiki iliyopita ziliweza kusema kwamba Uhuru Kenyatta amepewa magari ambaye anatembelea. Zikaweza kusema vile vile kwamba Uhuru Kenyatta ameweza kupewa afisi, kitu ambacho Kanze Dena amekikataa na kusema kwamba afisi ambayo serikali imeweza kusema eti kwamba wamempea Uhuru Kenyatta ni afisi iliyochaguliwa na rais wa atatu Mr. Mwai Kibaki. Kwa hivyo Kanze Dena anasema hivi, afisi ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kusema haijaweza kukubaliwa. Number 2, Uhuru Kenyatta was allocated 2 Toyota Land Cruisers, 1 Mercedes-Benz and 1 Range Rover for his personal use. These vehicles were not new. The fuel cards given by the government were blocked by State House since March 2023. Bi Kanze Dena anatuambia hivi, kuna magari ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kupewa, 2 Toyota Land Cruisers, 1 Mercedes-Benz and 1 Range Rover. Yale magari, katiba inasema kwamba rais mstaafu akitoka mamlakani apewe magari mapya, but Uhuru Kenyatta aliweza kupewa magari mzee, pamoja na zile cards ambazo serikali inasema kwamba waliweza kumpea awe akitumia kujaza magari yake mafuta, ziliweza kufutwa, zilikuwa blocked since March 2023 till now. So Uhuru Kenyatta yeye ndiye anatoa pesa zake, ana fuel magari. Uhuru Kenyatta ndiye anatoa pesa zake, anasafiri. Siasa ya Kenya. Kanze Dena akaendelea kutuambia hivi, the government has refused to renew new contracts for the Secretary of Communication Kanze Dena and the Secretary of Administration George Kariuki. Kanze Dena anatuambia hivi, serikali imekataa kumwajiri yeye mwenyewe pamoja na imekataa kumwajiri George Kariuki kama wafanyakazi wa Uhuru Kenyatta. Mambo yamechemka. Unajua Uhuru Kenyatta amekuwa akinyamaza akinyamaza, serikali ikisema kwamba Uhuru Kenyatta hawezi akasimama azungumze. Sikiliza, the former president is forced to fund his operations from his pocket and his office runs by his goodwill. So vitabu, kalamu ambazo zinapatikana kwa ofisi yake Nairobi ni kutoka kwa mfuko wake. The government of Kenya withdrew the drivers and bodyguards of former First Lady Mama Ngina Kenyatta.
Walinzi wa Mama Ngina Kenyatta, drivers wa Mama Ngina Kenyatta wamekwisha ondolewa. Former President Uhuru Kenyatta runs his office, fuel the vehicles and pay the staff through his personal fund. There is no government fund to the former president and his office. Masuala na afisi serikali imekataa kumpea. There is a issue of withdrawal of staff of Uhuru Kenyatta via phone calls and intimidation from State House. Wanasema hivi, wafanyakazi wa Uhuru Kenyatta wale ambao wanapatikana kwa compound yao wanapigiwa simu, wanaambiwa toka hapo enda mahali kwingine, kutoka State House. So ladies and gentlemen, hapa ndipo serikali imeweza kufika. Msikilize Kanze Dena.
On the issue of the retired president enjoying a fully furnished and maintained office space, as alluded to in the statement, this took us by surprise, because it is public knowledge that State House has been very clear on the position of the office in Nyali as the only office that the president should use, based on the fact that the office has been bought by government. A position that was clearly articulated by the State House spokesperson, Hussein Mohammed, during a question and answer session when he was doing the press briefing of President Ruto's visit to the United States of America. So the statement that the former president enjoys a fully furnished and maintained office of his choice provided by government is incorrect. To date, the office matter has never been addressed and has never been resolved. But I'd, however, want to note, and I'd like you to note that the office in Nyali was selected by the former president, the late former president Mwai Kibaki, suitable for himself. Just a note that I'd like you to take. Then I would like to confirm also that the office confirms that the former president was indeed allocated vehicles for his personal use, and that is a 2 Toyota Land Cruisers, like stated in the statement, 1 Mercedes-Benz and 1 Range Rover that is in use by the former First Lady, Mama Margaret Kenyatta. The 4 Toyota Prados that have been mentioned are in use as follows. 3 are used by the security detail that was given to the president, the former president, and 1 Toyota Prado that is being used by the office, as well as 1 Subaru Forester. Now, what the government spokesperson did not clarify is that the vehicles allocated to the former president for personal use were not new. They were in fact the cars that were part of his motorcade when he left Kasarani during the inauguration ceremony. And this was agreed upon by State House, that the former president uses these vehicles on transitional basis as they begin the process of procuring new vehicles as stipulated in the Presidential Benefits Act. That is, 2 new vehicles of the retired president's choice, replaceable every 3 years, and each car having an engine capacity not exceeding 3,000 cc's. A two four-wheel drive motor vehicle, two four-wheel motor drive vehicles of the retired president's choice, also replaceable every 3 years, each vehicle having an engine capacity of 3,000 to 4,000 cc's. Just a point of note as well. The late President Daniel Arap Moi and the late President Mwai Kibaki were allocated and maintained more than double the number of vehicles that have been allocated to the third retired president to ensure optimum running of his office. There were fuel cards that were issued, and the fuel cards were given, as well as the maintenance of the vehicles, but that has not been done because the cards were blocked in the month of March 2023 to date, that is. I'll take that again. The fuel cards were given, however, they were cancelled and blocked by State House since March 2023 to date. There have been reports on some local dailies that stating that State House has undertaken repairs and maintenance of vehicles under the former president's office. That is incorrect. In fact, I want to say that I did receive calls from some journalists to verify incomplete forms provided by a State House official as evidence of services rendered towards repairs and maintenance. And despite my clarification, they still went ahead to quote these as valid documents of services rendered. And those copies of those incomplete forms you have in your press pack, you'll be able to peruse that. These forms, you'll see that they have the word approved at the corner, which is what was being used by State House to say that they have approved the services.
That signature, I would like to clarify, ladies and gentlemen, belongs to the former State House Comptroller, that is Mr. Kinuthia Mbugua, who is currently the AIE holder of the Office of the Third Retired President. And those forms, or those requisitions, were not honored by the accounting officer, who is our accounting officer, that is the State House Comptroller. A complete requisition forms, just for your note, contains signatures and approval notes from heads of department. It is therefore the position of the Office of the Third Retired President that the government of the day has not undertaken nor facilitated any repairs, maintenance of any vehicles under this office, neither have they fueled any cars under this office. As I finalize on the issue raised in the matter by the government spokesperson, the office still awaits the confirmation and communication on why they blatantly refuse to renew contracts of two professional staff members, the administrator, Mr. George Kariuki, and Mrs. Kanze Dena Mararo, who is the director of communication. There is also the issue of unceremonious withdrawal and intimidation of staff via phone calls at midnight. We have provided a list of the complete staff serving in the office of the retired third president, and would also like to clarify that the list that Mr. Mwaura presented in his statement had the wrong tally. Those members of staff that were there were 32 and not 33, when the Act provides for 34 members of staff. At this point, ladies and gentlemen, allow me now to present the official position of the Office of the Third Retired President of the Republic of Kenya. Kufikia sasa tumeona madai kwenye baadhi ya vyombo vya habari vikielekeza ya kwamba ofisi ya rais imeweza kupewa msaada ama imeweza kufanyiwa mambo yote ambayo yanahitajika kufanyiwa kulingana na sheria. Lakini ukweli ni kwamba swala hilo halijaweza kushughulikiwa, maanake kama unavyoona, ikiwa ni katika mgao wa bajeti, ofisi hii haijaweza kupata mgao huo kupitia katika mwaka wa 2022, 2023, mwaka 2024, mwaka 2023 24, ambapo katika mwaka huo wa kwanza mgao ulikuwa ni shilingi 655,000, na kwa sasa tunaweza kusema kwamba kuna takriban asilimia 30, milioni 30 ambayo tumeweza kutumia, na tunasema takriban kwa sababu we've not yet gotten the budget returns. Hatujapata mwelekeo huo ili kuweza kujua kama pesa hizo zimeweza kutumika na zimeweza kutumika vipi. Mnamo mwaka wa pili pia tumepata mgao wa bajeti wa 503,000 na kufikia sasa hatujaona hata shilingi moja. Tunajua tu kwamba mishahara imelipwa, hatujui ni kiasi gani, bado hatujaweza kupata hizo budget returns. Na katika juhudi zetu zote za kuweza kuwasiliana na ofisi ya State House ili kuweza kujua na kuelewa hali ni ipi na kwa nini mambo yanaendelea vile yalivyo, hatujaweza kupata mwelekeo wowote. Maanake kile waraka tunaoandika hatupati majibu, na majibu yanapokuja yanakuja na simu, na huelewi ni ipi unachukua na ipi huchukui. Maanake hupati simu moja, unapata simu zaidi ya moja ikiwa na mielekeo tofauti. Kuna lile suala la magari ambalo lilikuwa limezungumziwa. Nimeweza kuhakikisha ya kwamba magari alionayo rais mstaafu kwa hivi sasa ni magari aliyotoka nayo Kasarani baada ya kuweza kupatiana wadhifa wa taifa la nchi, na ilikuwa ni maelewano kwamba aweze kuchukua magari haya kwa safari ya mpito ili State House ama Ikulu iweze sasa kuanza mikakati ya kuweza kumpa magari ambayo ameweza kupewa kulingana na sheria. Kwa hivyo ilitushangaza kuona ya kwamba wanasema wametupa magari, ilhali magari waliotupa sio magari ambayo yameweza kuelekezwa katika sheria. Na pia tungeweza kusema ya kwamba kulingana na ofisi hajapewa ofisi bado. Maanake msemaji wa serikali alisema kwamba alikuwa amepewa ofisi yake ambayo alikuwa ameichagua yeye na ikaweza pia kupewa vifaa. Hiyo nayo nimesema sio kweli. Tungali bado tunasubiri kuona kwamba tunaweza kuwasiliana na Ikulu kuhusiana na swala hilo. Na pia katika swala zima la baadhi ya wafanyakazi ambao wanafanya kazi, tumewapa orodha hiyo kamili. Walisema watu ni 33, lakini watu ni 32, wakiwa wamesalia watu wawili ambaye ni Bwana George Kariuki na mimi Bi Kanze Dena. Karibu nijiite Bi Bwana Kanze Dena. Na zaidi ya yote ni kusema ya kwamba sisi kama ofisi hatujapenda kweli kuweza kuzungumza masuala haya kwenye mhadhara. Tumejaribu sana kadri ya uwezo wetu kuweza kuwasiliana na ofisi hii kupitia nyaraka na hata kujaribu kutafuta nafasi ya kuweza kuzungumza, lakini juhudi zetu zote zimegonga mwamba. Na kwa sababu tuliona ya kwamba wameweza kuzungumzia swala hili kupitia msemaji wa serikali, ndiposa tukaona ni vyema nasi pia tukaweza kusema ni kipi ambacho ni cha haki na ni kipi ambacho ni kweli. Na tumeweza pia kuwapa Baadhi ya nyaraka ambazo tumeweza kuandika na masuala mbalimbali ambayo yameweza kugusiwa na msemaji wa serikali kueleza ya kwamba hivi ndivyo hali halisi, halisi ilivyo. Na hatungependa pia kuendelea kuzungumzia masuala haya sana, manake zipo ofisi ambazo zimewekewa zina juhudi ama zina kazi yao kuu ni kuhakikisha ya kwamba masuala kama haya yanaweza kushughulikiwa. Ingekuwa ni pendekezo letu sisi kama ofisi kwamba ofisi hizo zingeweza kushughulika na masuala yote yangeweza kupelekwa kwao ili kuweza kuangalia ni kipi kile ambacho kinazuia uwajibikaji wa serikali kwa ofisi ya Rais mstaafu Rais Uhuru Muigai Kenyatta.
So ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba umeweza kumsikiliza Bi Kanze Dena, umeelewa yale yote ambaye anasema. Kama wewe ni mgeni na kuomba uweze kuchukua sekunde yako moja mbili hivi ukapiga subscription. Ukishapiga ulike video utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi. Ladies and gentlemen, karibu tusonge mbele. Bi Kanze Dena Mararo anatueleza kwamba afisi ya Uhuru Kenyatta imeweza kulazimika kutumia pesa zake mwenyewe ili kuweza kuendesha maswala na afisi ya Uhuru Kenyatta. Kanze Dena anatuambia kwamba William Ruto as the president of Kenya ameweza kuamua kuwithdraw maafisa wa polisi ambao wanachunga Mama Ngina Kenyatta aliyekuwa mama wa kwanza wa taifa katika taifa letu la Kenya. Swali ambalo najiuliza hivi, William Ruto huwa anafikiria kweli kipindi ambapo anayafanya haya? Kwa sababu hata kile kiti ambacho anashikilia yeye mwenyewe kama rais wa taifa la Kenya hataweza kukaa pale misi na milele. Ipo kipindi ambacho na yeye atatoka pale. Je, na yeye atataka kuanzia 2032 yule president ambaye ataingia mamlakani aanze kumfanyia hayo ya kuweza kuondoa maafisa wa polisi, ya kuweza kukataa kuwaajiri wafanyakazi katika afisi ya Uhuru Kenyatta, ya kuweza kukataa kumpea Uhuru Kenyatta pesa za kuweza kununua mafuta kujaza kwenye magari yake. Unajua Kanze Dena aliweza kutuambia kwamba wamekuwa wakikwepa kuzungumza kwa sababu maybe wakizungumza itaonekana kwamba Uhuru Kenyatta hatakii serikali mema. But wanasema kwamba wamelazimika kuchukua hii hatua baada ya msemaji wa Ikulu kuweza kudanganya wazi kwamba Uhuru Kenyatta anapewa privileges, kitu ambacho ni uongo. Mbona serikali inafanya haya? Kitu cha kwanza, Bi Kanze Dena anatuambia kwamba kitu ambacho kimefanya serikali ya Bwana William Ruto kuendelea kumtesa Uhuru Kenyatta, they are asking the reasons as to why Uhuru Kenyatta is still in active politics. Wanauliza hivi, ni kitu gani Uhuru Kenyatta anafanya katika ulingo wa siasa za Kenya? Wanasema kwamba Uhuru Kenyatta aweze kustaafu. But sote tunajua kwamba Uhuru Kenyatta hajawahi jitokeza azungumze. But Kanze Dena anatuambia hivi, serikali inauliza, wanataka kujua ni kwa nini yeye ni msimamizi wa chama cha Jubilee kipindi ambapo amekwisha staafu. Wanataka aweze kuandika barua ya kusema kwamba ameweza kuachana kuongoza chama cha Jubilee. Akishamalizana kuongoza chama cha Jubilee watampea resources, benefits. But Uhuru Kenyatta sote tunajua kwamba 2023 kipindi ambapo alipoweza kuita uongozi wa chama cha Jubilee aliweza kusema hivi, alikuwa amepanga kustaafu kutoka kwa ulingo wa siasa, but because serikali ya Bwana Ruto inataka kunyakua chama cha Jubilee kwa nguvu, inataka kuweza kufifisha chama cha Jubilee, ameamua hataweza kuachilia chama cha Jubilee. So serikali nayo imeweza kuamua wanataka ama wataendelea kumnyima Uhuru Kenyatta benefits, mpaka kipindi ambapo ataacha kuongoza chama cha Jubilee. Ladies and gentlemen, mtaniwia radhi kwa sababu mmeweza kuona kwamba some lights zimeweza kubadilika. This is because stima imeweza kwenda, lakini tutaendelea kuzungumza. Kanze Dena anatuambia the reason as to why wameweza kumnyima Uhuru Kenyatta benefits. Number 2, wanataka Uhuru Kenyatta aweze kusupport serikali ya Kenya Kwanza. Unajua, tunamjua William Ruto ni mwanafunzi wa Moi, na Moi alikuwa anatumia what we call divide and rule. Ananyakua watu fulani kutoka kwa chama fulani akiwa na wanyanyasa wengine mpaka kipindi ambapo utaamua, wacha tu ni support hii serikali. So serikali ya Bwana Ruto inataka Uhuru Kenyatta aweze kuwa support. But Uhuru Kenyatta aliweza kusema kwamba atawa support number 1, siku ambayo watapunguza taxes. Number 2, siku ambayo watatimiza zile fake promises ambazo waliweza kuwapea wananchi. Number 3, ile siku ambayo wataamua kuweza kuwafanyia wananchi kazi bila kuzingatia ukabila. At least sasa hivi nadhani tena mmeweza kuniona tena nimebadilika sura, msije mkashangaa, stima nimerudi. Number 3, Uhuru Kenyatta aliweza kusema kwamba ataweza kusupport serikali ya Bwana Ruto siku ambayo wataamua kuacha kupiga chama cha Jubilee. Number 5, Uhuru Kenyatta aliweza kupeana makataa kwamba ataweza kusupport hii serikali siku ambayo BBI itarejeshwa. Number 6, Uhuru Kenyatta aliweza kusema kwamba ataweza kusupport hii serikali siku ambayo William Ruto atajitokeza aweze kuomba msamaha kwa kuweza kutusi Uhuru Kenyatta. Ladies and gentlemen, mimi tangia nilipoweza kuzaliwa 1996 sijawahi sikia rais yeyote mwenye ameweza kujitokeza na kuanza kusumbua, kuwanyanyasa marais wastaafu. Ebu angalia, ladies and gentlemen, Moi aliweza kumtesa Kibaki, but Kibaki kipindi ambapo aliweza kuingia mamlakani hakuweza kumtesa Moi. Moi aliweza kuomba afisi, Kibaki akampea afisi yake yenye alikuwa anataka. Uhuru Kenyatta kipindi ambapo aliweza kuingia mamlakani, licha kwamba Kibaki hakuweza kujitokeza support Uhuru Kenyatta katika uchaguzi wa 2013, Uhuru Kenyatta respected Mwai Kibaki, akampea afisi ya Nyali, akampea benefits. But serikali hii ya William Ruto, they don't respect Uhuru Kenyatta. They have vowed that they will respect Uhuru Kenyatta the moment Uhuru Kenyatta will come out and announce that he is supporting William Ruto. Ladies and gentlemen, what is your take? Kipindi ambapo rais mstaafu anafaa kuheshimiwa, yeye ndiye anateswa. Samanasi na rejea na mengi tena zaidi.